Tumanina.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili eneo hili na nimeshaweza kuwasili kwa uchangamfu wa hali ya juu, na nimekuja kumnasa mshenzi mmoja anafanya shughuli za sanaa bila kuwa na kibali kutoka BASATA, bila kusajiliwa na BASATA, na nimekuja hapa niweze kumnasa. Na huyu bwana mkubwa nenda pale YouTube andika Zumba, utamuona huyu Zumba ni mshenzi, anaposti video za hovyo, anaposti wadada wanacheza cheza mamichezo ya hovyo, yani wadada wanaelekezana namna ya kunengua namna hii. Sasa huu ni ushenzi na hatuwezi kuvumilia wakafanya shughuli za sanaa katika mitaa yetu halafu wanafundisha vitu vya hovyo. Na kwa nini wafundishe vitu vya hovyo? Watu wana uchungu mzito, watu wamehuzunika kweli kweli. Sasa mimi kama afisa, mimi kama Matombolonyo niko live bila chenga, ninakwenda kuwanasa hawa vijana wanaofanya shughuli za sanaa. Kameramani, twende twende, kameramani tangulia huku. Kameramani tembea tembea, kwa sababu tukamnase huyu mshenzi ambaye anashuti video hazina maadili, anajiita Zumba. Nenda pale YouTube andika Zumba, utaona video anazoshuti za kishenzi, ni video chafu. Sasa mimi kama ofisa siwezi kuangalia vijana ambao wanashuti video ambazo hazina maadili halafu wanaposti katika mitandao ya kijamii na wanafundisha kitu gani katika jamii? Huu ni ushenzi. Wale pale, onyesha onyesha kameramani, onyesha onyesha, ni washenzi kabisa. Umeona wanaelekezana, kameramani geukia huku, unaangalia kwa nini watapaswa simu hiyo. Moja kwa moja anaenda kuwachokoza pale. Hawezi wakashuti ushenzi, wanashuti ushenzi mtaa huu. Wote wanahuzunika, wanajisikia vibaya. Kameramani sasa angalia, kameramani pita kwa huko, naenda angalia hata hawa makameramani wanajifanya wamesimama hapa, hawana lolote, hawana lolote. Na mimi kama ofisa nimefika hapa, bwana mkubwa, sogea pembeni.
Oa vipi babu atule?
Babu, msikie babu, hizi kazi za oa kazi za watu hizi sawa.
Wewe nyinyi mnashuti ushenzi. Wewe umesemaje wewe?
Kazi za watu hizi.
Kelele huku hivi, kelele watu.
Kelele wapi? Umeona huyu naye ni mwizi kama majizi mengine, na huyu kameramani.
Watu heshimiane. Watu heshimiane babu sawa.
Sawa sawa.
Tuheshimiane babu sawa.
Sawa.
Kazi za watu hizi sawa.
Mimi nimemfuata Zumba, nasikia anafanya kazi za kishenzi. YouTube kule anaposti matusi matusi matusi. Mtazamaji, nenda YouTube kaangalia matusi anayoposti huyu.
Unamuelewa lakini huyu.
Angoja nikaongee naye. Nyinyi basi nisubirini hapa, nakuja sasa hivi. Lakini we ni mshenzi, usimwangalie, unaniangalia we kama nani? We ni kenge kama kenge wengine, na sikuogopi kwa lolote. Huna lolote, we ni hovyo.
Nenda huko na uchawi wako.
Nyinyi wote ni hovyo hovyo, hamwezi kunifanya lolote. Mshenzi mwenyewe huyu hapa, mshenzi mwenyewe huyu hapa. Kameramani sogea kule, sogea kule. Usiogope, muonyeshe, onyesha.
Oa, tula kwanza, tula kwanza.
Vipi babu nini?
Mbona kuja kama hivyo?
Vipi babu?
Nani?
Vipi mbona kelele unakuja kwenye ofisi za watu unaanza kupiga pia makelele ya nini sasa?
Vipi? We nani kwanza? We nani? We nani?
Mi naitwa Matombolo.
Eh?
Mi naitwa Matombolonyo.
Eh?
Naitwa Matombolonyo, nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua ripoti.
Sasa ripoti ndio uje unaanza kusema kupiga makelele sisi watu tunakaa tunashoot hapa kelele za nini sasa?
Yani mimi na cameraman tulisema tu tuje tuwatembelee location tuone video mnazochukua kwa
Asa huyu amemruhusu nani huyu kwamba aturekodi amemruhusu nani?
Yani mimi na cameraman tumeshauriana. Mimi kama balozi wa kujitegemea nimeteuliwa na afisa utamaduni nije nitembelee tembelee makambi ya watu mnaoshoot. Tumesikia nyinyi mnashoot video ambazo hazieleweki.
Sawa, uliongea na nani? Uliongea na nani kama hoja kambini hapo?
Kuna jamaa fulani aliniambia nani sijui yule jamaa.
Nani? Nani? Nani?
Muongo huyu, unatuharibia funga bure wewe bwana.
Basi naongea naye vizuri naongea naye vizuri.
Hebu tupishe bwana.
Basi bwana mkubwa, naona umechangamka kweli kweli kama umekunywa mbege. Samahani, naomba niongee na bwana mkubwa hapa. Naongea tu kidogo.
Zungumza babu nakusikiliza.
Sawa sawa. Mimi sasa hivi naongea vizuri kaka, naongea tu vizuri. Sasa hivi nilikunywa mbege tu kidogo, nani ule wanzuki. Samahani, naomba nimuibie siri mtazamaji. Mtazamaji, nikuibie siri, bega hili limeweza kufokolewa kidogo, limeshuka, lakini tunaongea naye vizuri. Bana, mambo vipi kaka?
Shwari.
Kama kawaida.
Fresh.
Zumba, tunakufahamu kama Zumba, mimi ndo ninavyokufahamu. Je, kwa watu wasiokufahamu kiundani zaidi, labda wangetamani ujitambulishe mzee mwenzangu.
Yeah, mimi kama ulivyosema kwamba jina langu naitwa Zumba. Yeah, ni Zumba hivyo hivyo.
Okay. Na kitu ambacho ni cha tofauti kidogo ambacho hata mimi nimekiona, the way ulivyo kazini ndivyo hivyo hivyo hata mtaani. Ni mtu ambaye uko serious na upendi masiala, upendi shobo na nini. Hii ni kwenye kazi tu au na hata mtaani hivyo hivyo kama mimi ninavyoona labda?
Mtaani ni mtu ambaye niko tofauti, sio kama vile nilivyokuwa kazini. Kazi ni kazi, mtaani ni mtaani. Kwa hiyo maisha ya kazini Huwezi kuleta kwenye maisha halisia. Unaelewa?
Okay.
Mimi niko mtaani na kwa mtu fulani hivi ambaye niko cool. Yeah, mtu ambaye nimepoa, niko fresh na watu, naongea na watu vizuri, lakini yani kama hujanichangamkia na mimi siwezi kukuchangamkia.
Okay. Ndivyo ulivyo.
Yani ukinichunia na mimi hivyo hivyo fresh na kuchunia.
Bana, hongera sana. Lakini Zumba ni mmoja kati ya vijana ambao wanatakiwa kuwa mfano wa kuigwa kwa sababu mshikaji ana roho ya utu na ana roho ya ubinadamu, yani hanaga chenga chenga, au sio bana? Kwa hiyo kwanza utanisamea ndugu yangu nimekuja vibaya, lakini kidogo nimeteuliwa na serikali kidogo kwa ajili ya kusimamia mambo yaende sawa sawa. Lakini tunakufahamu kama ni muigizaji. Before tuliona upo na Clam, umefanya naye kazi nyingi sana, umeshiriki kwenye kazi zake, na sasa hivi tunaona Zumba ni mtu ambaye anafanya kazi zake. Je, ukaribu wenu wewe na Clam Vevo bado upo au upoje mpaka sasa hivi?
Ukaribu bado unaendelea vile vile, ila tu hizi kazi ninazofanya kama kidogo tuwe mbali kidogo, kwa sababu nimeamua kufanya kazi zangu mwenyewe kwanza, ili mali na mimi niweze kujitafuta, unajua. Siku zote mtu hauwezi ukamtegemea mtu moja kwa moja.
Sawa sawa.
Amenionyesha njia na mimi nimeamua kufuata hiyo njia ili mada mimi nifikie kwenye mafanikio kama yeye jinsi alivyofika. Nitakapohitajika kwenye kazi zake ananiita, ninayokwenda nafanya fresh.
Okay. Na unaona huu ni wakati ambao Zumba tayari amejipata na anaweza kusimama peke yake, au kuna kitu ambacho kililazimu wewe kusimama peke yako mpaka kuacha kufanya kazi na Clam kuanza kujitegemea? Kuna kitu ambacho kililazimu kufanya hivi, au uliona sasa Zumba ameshafika stage ya kujitegemea?
Kusema kwamba kufika stage ya kutegemea sio kweli, ila tu nimeamua kufanya hivi kwa sababu nimejaribu kuamua kuthubutu.
Kuthubutu kujaribu.
Kwa sababu kujaribu, na nimeona kwamba nimefanya, nimeweza. Watu wameitika, wameona nini kile ambacho mimi ninachokifanya. Lakini pia kuna msaada mwingine pia upo nyuma ambapo nikihitaji labda msaada wa ushauri, labda wa mawazo, labda kuna sehemu naona nimekwama, huwa tunazungumza na Vevo fresh, tunaomba bana ndugu yangu fanya hivi, fanya hivi, ili mradi jambo liweze kwenda.
Sawa sawa. Na tunaona una timu ambayo iko nyuma yako kama brother hapa mnafanya naye kazi, ndugu zetu hawa ambao ni lazima uwe nao kwa sababu sanaa inahitaji watu mshirikiane. Na hawa ambao mko nao wako chini ya Zumba au huwa mnashirikiana? Au wako chini yako au wanakuja kwa sababu mnashirikiana?
Au unaona kwamba ni wako chini yangu, kuna kameramani, kuna editor, kuna mtu wa sound, unaelewa, yeah, kitu kama hicho.
Wako chini yako. Wako chini yako.
Yeah.
Na vipi unaonaje changamoto za kujitegemea na kuwa chini ya mtu? Yaani baada ya kutoka kwa Clam na kuanzisha timu yako, kuanza kujitegemea. Bila shaka najua kuna vitu ulikuwa hauvijui umekuja kuvijua baada ya kujitegemea. Utofauti wake upoje?
Utofauti upo kwamba ukiwa chini ya mtu, yani wewe utakuwa unawaza tu kwamba uitwe, upewe script, uingie location ushoot. Lakini unavyojitegemea unatakiwa sasa uwaze kwamba naenda kushoot nini, naandaa kitu gani, naandaa story ipi ambayo itaenda kuwateka mashabiki. Alafu hapo tena inabidi uandae tena ujue kwamba ninaenda kushutia wapi, location inakuwaje, production yangu itakuwaje mpaka kwenye siku ya kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni unajikuta unafikiria vitu vingi ambavyo kule mwanzo ulipokuwa chini ya mtu ulikuwa uwazi, wewe ulikuwa unajua tu kwamba umefika set, hujui cameraman ametokea wapi, editor ametokea wapi, location imepata huyo mtu ataenda kutafuta location amepataje location, umefika pale papo unaambiwa action, unaigiza, unamaliza, unaondoka. Lakini ukiwa wewe kama wewe inakuwa changamoto kubwa sana kwamba ufikirie natakiwa niende nikashutie wapi kwenye hii scene, nimtafute nani acheze, Yaani inakuwa ina ugumu huo pia.
Sawa sawa. Na changamoto gani kubwa ambayo umepitia baada ya kuanza kujitegemea wewe kama wewe, ambayo unadhani hii ilitaka kukukatisha tamaa na huenda ikakupelekea kuanza kujuta au kutaka kujuta baada ya kutoka wewe kwa Clam? Changamoto gani?
Changamoto ya kwanza wasanii.
Wasanii. Hivi jamani, najua kuna wasanii wengi wakubwa. Changamoto kubwa sana, yani hata mimi pia nina wasanii ambao ninawaongoza, ninaishi nao. Mimi ninaishi nao nyumbani. Sasa wale wasanii, changamoto kubwa sana huwa ni wasanii. Hivi unadhani ni kwa nini changamoto kubwa huwa inakuwa ni wasanii? Au wewe bosi ndo unakuwa una changamoto? Hivi hii ikoje mzee?
Yaani wasanii, kuna wasanii wengine kwamba anakupigia simu anakuuliza sasa blaza, nataka nijiunge, nataka nije nifanye, si namba fresh njoo, lakini utaratibu kwa huu hivi hivi na hivi, sawa. Anakuja siku kwanza, siku ya pili unamwambia una sini, right, usitoke. Unashangaa tu mtu papa hayupo. Unampigia simu, nimetoka moja simu, nimeenda sijui labda sehemu gani. Akwambia kwa nini hukuniambia? Maana mtu anakuambia bana, unampigia simu mtu, kesho njoo ushuti. Hajafika muda unaotakiwa, unampigia simu unamwambia brother niko njiani, unakaa mpaka jioni afika, niko njiani, mwisho wa siku haji kabisa. Unakuta mtu anakufilisha, ni unataka utumie siku 2 ushuti umalize, lakini unajua unatumia siku 4 mpaka siku 5.
I say, na hiyo imeshawahi kukupelekea mpaka labda kazi kuishia njiani au kazi uliyotaka kufanya ukaamua kuigairisha?
Mimi haijawahi kutokea. Mimi waga nikimpa mtu role, simpi role ile mtu kwa kusema labda role labda moja kwa moja labda yeye ndo main kabisa. Yaani mimi nakuga role ambayo naweza nikakutoa nikamweka mtu mwingine. Yaani nikiona kwamba ushaanza kunizingua, ninaanza kukupunguzia sini taratibu.
Sahihi, sahihi. Taratibu.
Taratibu, mwisho wa siku ninakutafutia sisi, ninakutafutia labda sini moja, labda unakufa, labda unaonekana labda haupo tu, unaonekana labda bado story, umesafiri na story ikaendelea vizuri na mtu mwingine asijue kama pale kuna mtu alikuwepo.
Umesafiri kwa sababu matukio umeanza kuyapunguza taratibu.
Yeah.
Bana, hongera sana. Moja kati ya watu ambao wanapambana sana katika kuzidi kujenga brand yao, kukua, lakini pia ni mtu ambaye umekuja katika biashara kule YouTube tuseme. Je, unadhani wakati ulikuwa kwa Clam, nadhani wengi waga tunafikiria hivyo, ukiwa chini ya bosi unaamini bosi kama anapata mpunga mwingi sana. Lakini utakapoanza kujitegemea mwenyewe ndio unakuja kujua kwamba kumbe kweli hata kama alikuwa anapata milioni 7 zilikuwa zinaenda hivi zinaenda, maana mimi nilikuwa inanifikia 200,000. Je, wakati ulikuwa kwa Clam ulikuwa unadhani jamaa anapata mpunga mrefu sana au ulikuwa unadhani anapata mpunga mdogo au kuna namna fulani ulikuwa unaona, na utofauti huo unakuja vipi baada ya wewe kuanza kujitegemea, kuanza kupata hela zako YouTube?
Kwa sababu mimi sijaanza kuproduce labda nilivyotoka labda kwa Clam.
Okay.
Mimi kabla sijaingia kwa Clam nilikuwa nina produce kazi zangu mwenyewe kwa ajili ya kwenda TV. Kwa sababu ninaelewa ugumu wa kuproduce kazi. Kwa hiyo hata kama nilikuwa siwezi kusema labda Clam alikuwa anapata hela nyingi, usema huko anapata hela nyingi, kwa sababu najua unaweza ukainvest hela nyingi afu utakuja kukipata ni kidogo ambacho hata kile ambacho umekiinvest hakijarudi.
Sahihi.
Kwa hiyo nilikuwa ninaona kwa sababu mtu huwezi ukamlaumu kwa sababu yeye ile ndio biashara yake, sawa? Huwezi kusema labda atoe hela nyingi kwa sababu huko mwanzo alipokuwa anaanza ana haso haukuwepo.
Sahihi. Haukuwepo ya.
Wewe umekuja tu umekuta tayari mtu ni mkubwa anajulikana. Wewe pia kushukuru kwamba ni kukugani support na wewe ili mradi uweze kuonekana na wewe baadaye mbele uje kuanzisha kitu chako.
Sahihi. Na je, wakati unatoka kwa Clam, matarajio yako au mapokezi uliokuwa unatarajia kwa watu ukiwa wewe Zumba kama Zumba yako vile vile au mapokezi ni tofauti na vile ulivyokuwa unatarajia?
Cha kwanza hapo ni kurekebisha hapo kwamba mimi kwa Clam sijatoka.
Hujatoka.
Sijatoka.
Lakini kabla ya kuanza kujitegemea wewe kama wewe, kwanza kujitegemea wewe kama wewe.
Matarajio kwamba niliamini kwa sababu watu walinipokea vizuri sana kwenye Best Friend, wakaja wakanipokea vizuri kwenye Snake Boy msimu wa kwanza, tukaja kwenye Mistake, tukarudi kwenye Snake Boy msimu wa pili. Umeona? Nikasema kwamba na mimi hapa ningefanya cha kwangu na hisi watu watakipokea vizuri zaidi kwa sababu tayari washaanza kuona nini ninafanya.
Na wamekupokea kama ulivyokuwa unatarajia.
Ya, lakini sio 100%, japo hata kwenye 70% 80%.
Au sio?
Yeah.
Na naona uko na jamaa hapa. Huyu ni nani yako katika kampuni yako au wewe kama Zumba ni mtu gani kwako au ana nafasi gani?
Huyu ni casting manager.
Casting manager.
Yeah.
Casting manager ni mtu ambaye anatafuta cast pamoja na kuwapangilia.
Yeah, yeye anaangalia cast, anaangalia labda story hii labda inamtaka mtu fulani, story hii hapa kwenye hii cast hii hapa akicheza mtu fulani hapa itakuwa vizuri. Kwa hiyo ndo kazi yake ni hiyo.
Mtazamaji, umeona amesema bwana mkubwa ni kuangalia wasanii kama, kwa sababu jamaa ameeleza sheria za kulala kambini ni lazima wasanii kwa wasanii mnyanduane. Sasa jamaa ni kusimamia hilo swala, wasanii muweze kunyanduana na
Wewe babu, unaongea nini?
Amna, nilikuwa na ripoti kidogo hapa.
Aondoke.
Nilikuwa na ripoti kidogo. Bwana, samahani tupige story kidogo na mshikaji. Bwana, mambo vipi?
Kama fresh.
Kama kawaida. Uko serious sana mwanangu. Wewe nje ya casting manager ni msanii pia?
Yeah.
Afu unaonekana kama muuaji.
Tumanina.
Hamna, jamaa sio muuaji, yuko vizuri tu. Na jamani, mimi hapa nisipoteze muda, nilikuwa na wadanganya danganya tu ili kusudi tuondoke tuende polisi kule, kwa sababu mimi ni afisa utamaduni wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefika hapa, wasanii wameeleza hapa wao wenyewe kwamba wanakili wazi, wana shuti ushenzi Nilikuwa nauliza,
Babu, wewe babu. Oya, yaani kama unataka kuzingua babu, nitakuzingua.
amna. Amna.
Nitakuzingua mwanangu.
Nilikuwa nauliza tu movie mpya.
Ushakuzingulia kwanza, tulia kwanza.
Nauliza movie inayotoka sasa hivi, inayoendelea sasa hivi ni movie gani? Nikijibu hiyo tu hilo naondoka. Movie inayoendelea sasa hivi kule YouTube movie gani?
Inaitwa Zumba.
Zumba.
Zumba kama Zumba.
Kwenye channel gani kule YouTube?
Zumba Vevo.
Zumba Vevo.
Yeah.
Umeona amesema nenda pale Zumba Vevo ka subscribe, like na kucomment. Baada ya hapo uweze kuchekelea kwa sababu ile series ni nzuri, hata mimi niliifuatilia, ni nzuri kweli kweli. Na mtazamaji, nikuibie siri kidogo, usione hawa mabwana mdogo amesimama hapa na ukadhani mimi labda naogopa au mimi ni mwanamke lazima niweze kuondoka nao, na ili kusudi niweze waweze kwenda kunieleza. Jamani waheshimiwa, hem twendeni hivi kwanza. Nani? Sasa wewe kameramani, mimi napigika pale, unaona baki pale pale, unabaki unafanya nini? Mimi napigika pale, unabaki unaangalia nini? Kata hiyo video bana, unanitia hasira. Kata, unanitia hasira.